Watu wawili walipigwa risasi na mfanyabiashara mmoja kaunti ya Mombasa baada ya genge la wahuni kuvamia hoteli yake katikati mwa jiji hilo. Inasemekana mfanyabiashara huyo alishikwa na hasira baada ya vijana wanaoaminika kuwa wahuni kupora mali katika mgahawa mmoja na hata kuteketeza baadhi ya magari kwenye barabara ya Nyerere. Kevin Mutai sasa anaarifu.
Kisa hicho kilitokea mwendo wa dhuhuri kwenye mkahawa wa Cafe Point mjini Mombasa, katika makabiliano baina ya mfanyabiashara na vijana waliokuwa wakirusha mawe. Ni hapa ambapo vijana wawili walipigwa risasi, baadhi yao wakivamia mkahawa huo na kupora mali, wengine wakiteketeza magari barabarani. Kulikuwa na maafisa wa polisi wakati wa tukio hilo, na baadaye walifika na kumkamata mfanyabiashara huyo na kumpokonya bastola yake. Maafisa wa polisi waliweka kila mbinu kuwatuliza vijana hao, ila tu maji yalizidi unga, kukashuhudiwa hasara ya kuchomwa kwa magari zaidi ya 4.
No weapons. No destroying of people's property. Sawa? Haya.
Kisha kuna kundi la vijana lililofika na kuanza kuwahangaisha wakazi na wafanyabiashara. Kuna baadhi walioshambuliwa hata nje ya hospitali ya Pandya, wahuni wengine wakiwalenga wenyeji waliokuwa na shughuli zao. Biashara zilivunjwa ikiwemo duka hili la dawa karibu na mzunguko wa kuelekea Kivukoni Feri.
Mmeshika mwizi hapa, kwa sababu hakuna tofauti ya yule mwizi mwenye kuiba katika serikali na yule mwizi mwenye kuiba yule ambaye anatafuta haki yake na anatoka jasho. Kwa hivyo lile mimi nawaambia wana Mombasa na watu wa Marikiti hapa, tuelewa nini? Hii Mombasa ni yetu sote.
Maafisa wa zimamoto walifika na kuuzima moto huo. Hofu sasa inaenea miongoni mwa wakazi na wafanyabiashara wanaohofia usalama wa biashara zao wakati wa maandamano. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.